Hapo ndipo ulipokosea, ulimwachia shetani nafasi. Wafunzeni wake zenu kutenda matendo mema, wafundisheni wake zenu kwa watu na kuwa vielelezo vizuri kwenye jamii. Unajua wewe ni kichwa cha familia kama Kristo alivyokuwa kichwa cha kanisa. Kwa wewe una nafasi kubwa ya kumtengeneza mke. Mwanamke anatengenezwa, sawa?
Ndio.
Kwa hiyo tafadhali kuwa makini, mipaka isije ikavunjwa.
Sawa, mimi mchungaji nakuelewa. Na akili kwamba nimetenda makosa kwa kiasi fulani, kwa sababu nilimruhusu mke wangu kuwa karibu sana na yule jamaa, kwa sababu labda pengine na mazingira ambayo nilikuwa naishi naye hapa, kwa sababu muda mwingi nakuwa sipo nyumbani. Lakini pia mimi nimefanya yale maamuzi, mchungaji.